Tabasamu mfugaji na usahau hasara milele kwa kukata bima ya mifugo kutoka NIC Insurance. Pakua app ya NIC Kiganjani kutoka Play Store ama App Store au tembelea tovuti ya www.nicinsurance.co.tz. NIC Insurance, sisi ndiyo bima.
Ni mwendelezo wa taarifa mbalimbali kutokea Uhondo Online TV. Mimi ni Fadhili Komba, mwenzangu ni Jovin Machele. Jeshi la polisi kwa kushirikiana na Wizara ya Mifugo na Uvuvi kupitia doria ya pamoja wamefanikiwa kukamata watuhumiwa wawili wakiwa na jumla ya mifugo 303 ambayo walikuwa wanaisafirisha kwenda nje ya nchi kwa njia za magendo bila kuwa na vibali. Akitoa taarifa hiyo huko maeneo ya mnada wa Longido, kamanda wa polisi kikosi cha kuzuia wizi wa mifugo nchini, kamishna msaidizi wa polisi ACP Simon Pasua, Novemba 19 mwaka 2023 amebainisha kuwa mifugo hiyo pamoja na watuhumiwa hao wamekamatwa maeneo ya Buguruni C wilaya ya Longido mkoani Arusha.
Jeshi la Polisi kikosi cha kuzuia wizi wa mifugo nchini kikishirikiana pamoja na maafisa kutoka Wizara ya Uvuvi na Mifugo, tukiwa katika doria ya pamoja wilaya ya Longido mkoa wa Arusha maeneo ya Buguruni C, tulifanikiwa kuwakamata watuhumiwa wawili waliokuwa na mifugo 303 wakisafirisha kwenda nje ya nchi bila kuwa na vibali vya kufanya hivyo. Tunatoa wito kwa wafugaji wote na wafanya biashara wa mazao ya mifugo, wanapotaka kusafirisha mifugo au mazao ya mifugo wahakikishe wanapata vibali kutoka Wizara ya Mifugo na Uvuvi ya kufanya hivyo. Vinginevyo tutaendelea kuwakamata na kuwafikisha katika vyombo vya sheria kwa wale wote ambao hawatafanya hivyo. Vile vile kikosi cha kuzuia wizi wa mifugo tunatoa wito kwa wafugaji wote, kipindi hiki ambacho kuna mvua zinaendelea kunyesha nchi nzima, basi wahakikishe yale maeneo ya malisho mengine wanahifadhi kwa ajili ya kuja kuyatumia kwa mifugo yao wakati wa kiangazi, ili kuepusha migogoro inajitokeza mara kwa mara wakati wa kiangazi ambako kunakuwa na malisho haba.
Changamoto kubwa tunayokumbana nayo katika mnada huu ni baadhi ya wafanyabiashara wasiokuwa waaminifu kutokufikisha mifugo yao hapa na kuishusha eneo kabla ya kufika kwenye mnada huu. Wafanyabiashara hao wamekuwa wakitorosha mifugo hususan nyakati za usiku. Wamekuwa wakitorosha mifugo kwa kuiswaga kupitia maporini na kuvuka kwenda nje ya nchi. Hivyo natoa wito kwa wafanyabiashara wote wasiokuwa waaminifu kwamba doria hii tuliyoianza kwa ushirikiano na jeshi la polisi itakuwa endelevu.
Napenda kuwaambia wafanyabiashara wenzangu wawe makini na usafirishaji wa mifugo zao wanapokwenda kufanya biashara nje na ndani. Tusipite njia ya chocho, tuwe makini, tuje hapa sehemu wanapolipia tualipie, tuchukue ushuru wetu, tuondoke kwa usalama zaidi. Kutokana na uje ukipitisha ng'ombe nje utakutwa na serikali. Siku hizi kuna doria nyingi wanapita huko porini, ukikutwa maili yako inapotea, utapata hasara.
Kwa taarifa na update mbalimbali kaa karibu na Uhondo Online TV. Usisahau kusubscribe, like, comment na kushare.
Tabasamu mfugaji na usahau hasara milele kwa kukata bima ya mifugo kutoka NIC Insurance. Pakua app ya NIC Kiganjani kutoka Play Store ama App Store au tembelea tovuti ya www.nicinsurance.co.tz. NIC Insurance, sisi ndiyo bima.